Nataka tuzungumze naye. Mchungaji, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri, Nuru FM.
Na moja kwa moja unasikika na wananchi pia wakazi wa mkoa wa Iringa, wananchi wako ambao wamekuchagua na kusikiliza hapa. Mchungaji, nataka tuangazie macho kuhusiana na hali ya uchaguzi, namna ilivyoendeshwa mpaka zoezi kufikia hapa. Tunaambiwa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea mpaka sasa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa Kitwiru hakijafanikiwa kupata nafasi ya kuweza kuongoza ama kushinda katika uchaguzi huo. Labda unazungumziaje zoezi hili la uchaguzi, namna lilivyoendeshwa na matokeo mmeyapokeaje?
Kwanza kabisa ninaomba Watanzania kwa ujumla na wakazi wa manispaa ya Iringa wanapaswa kukipongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo na viongozi wake kwa kazi kubwa tunayofanya kwenye kata ya Chimala, Iringa mjini na maeneo mengine ya nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu uchaguzi huu ilikuwa vita, ilikuwa sio uchaguzi wa kisiasa. Tulikuwa tunashindana na chama ambacho kimevaa bendera ya chama, lakini ndani yake kuna state machinery. Na kuna state machinery, yani wanavaa nguo za kijani, lakini ndani ya chama chenyewe kuna usalama wa taifa, kuna polisi, kuna kupigwa vijana wetu wa Chadema, kuwekwa ndani, wakichokozwa na vijana wa CCM, na kuna mbinu nyingi chafu ambazo zimetumika. Wamenunua shahada za watu zaidi ya shahada 2000 wa discourage watu wasipige kura kwa sababu ya shida walionayo na umaskini. Kwa hiyo na leo asubuhi wanazirudisha sasa, wanarudisha wale watu ambao hawakupiga kura. Kwa hiyo kulikuwa na mbinu nyingi sana, kama mnavyojua tumelalamika mara nyingi sana, tumeenda kumuona RPC, nimewasiliana mpaka na IGP, jinsi ambavyo jeshi la polisi lilikuwa nyuma kwa nguvu zote kuwatetea hawa vijana wa Green Guard, wakiwapiga watu wetu, wakiwateka, wengine wamepiga mapanga, magari yamebomolewa, yameharibiwa, wameleta fujo nyingi sana, na wengine walikuwa wanafanya fujo mbele yangu na mbele ya mapolisi, mapolisi wanawaangalia. Kwa hiyo haukuwa uchaguzi ambao unasema tunakwenda kwenye uchaguzi, na ndio maana nasema sisi kama Chadema na serikali inajua, vyombo vya dola vinajua jinsi ambavyo tumefanya kazi kubwa sana, wananchi wanatuunga mkono, wametumia pesa nyingi sana kuhakikisha uchaguzi huu tunawashinda. Kwa hiyo wanatushinda. Kwa hiyo katika kipindi hiki mimi nasema wale wapenda demokrasia wanayo kila sababu ya kutupongeza kwa kazi kubwa ambayo tumepambana, kwa sababu tulikuwa tupambane na wanasiasa. Hao wanasiasa waliosimama kwenye majukwaa ni wepesi sana, hawana hoja, hawawezi kujitetea, isipokuwa mtu analindwa na bunduki, anaenda kukupiga wewe umeshikiliwa mkono, wanapiga vijana wetu. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa ni kati ya jeshi la polisi na usalama wa taifa ndani yake dhidi ya chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ukiniuliza nimepokeaje matokeo, katika mazingira hayo utayapokea kama yalivyo, lakini uhalisia ndivyo ilivyo kwenye ground, kwa sababu hata wakazi wa Kitwiru wanajua jinsi ambavyo, kwa mfano jana wakati wa kura magari ya polisi yanawasaidia watu wengine wa CCM wakati wapiga kura wawapeleke, wakionekana watu wa Chadema wanakamatwa, wanapigwa, wanaitwa kituoni. Hivi ninavyozungumza kuna watu zaidi ya 15 wa Chadema wako ndani, wengine wamekaa zaidi ya siku 10 hawajapelekwa mahakamani, wengine wamekuwa tortured, wamevunja miguu, hawapeleki mahakamani, wanawapiga mpaka meya wa manispaa ya Iringa yuko mahakamani kwa kisingizio cha kwamba eti ametishia mtu kwa bastola, wakati hao watu walikuwa na magari zaidi ya matatu wanataka kumwataka, wamevunja mlango wa gari yake. Kwa hiyo haya ndio mambo yaliyotokea ambayo tumejifunza kwamba uchaguzi huu tunaofanya katika nchi yetu si uchaguzi wa kutumia microphone tu peke yake, ni uchaguzi vile vile wa kunakuwa na zaidi ya microphone.
Mheshimiwa mbunge Mchungaji Msigwa, ulielezea kabla ya uchaguzi kufanyika kwamba ulikutana na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa na ukaelezea kwamba kuna ujumbe pia uliutoa kwa IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, kuhusiana na namna mambo yalivyokuwa yakiendeshwa. Unataka kuniambia kwamba jitihada zako hizi hazikuzaa matunda yoyote?
Jitihada hizi hazikuzaa matunda kwa sababu kuna maswali mengi ambayo RPC ukimuuliza alikuwa hawezi kutoa majibu. Ukimuuliza ukiangalia uchaguzi ulivyoenda Tanzania nzima, sisi hapa kama chama tulijitahidi sana kucontrol usiwe na majeruhi zaidi, kwa sababu wale vijana wa Green Guard tunaweza sana kuwamudu, isipokuwa ni kwa sababu tu wanakuwa na polisi nyuma yao na hatupendi fujo, lakini tulijaribu sana kucontrol. Lakini ukiangalia uchaguzi nchi nzima, watu wamekatwa mapanga, wengine wamemwaga damu kubwa sana. Polisi wengine katika jimbo, kwa mfano kule Mwanza, walikuwa wanawatoa watu kwenye mistari kwa nguvu wakishirikiana na Green Guard. Jana wakati tunapiga kura, viongozi wa vijana wanawapiga watu mbele ya polisi na mimi nipo, polisi wanawaangalia. Kwa hiyo hayakuzaa matunda, na kwamba jeshi la polisi Tanzania liko behind na yani inafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hayo mambo ya kuzaa matunda ndio yaliyotokea. Ndio maana nasema mimi sisikitiki kwamba tumeshindwa, kwa sababu utashindaje na mtu ambaye ana bunduki, wewe huna bunduki? Hii sio vita. Ingekuwa vita kwamba tunaenda kupambana na bunduki na sisi tumejiandaa na kivita. Sasa sisi hatukujiandaa kivita, wenzetu wanakuja kwa jina la siasa wakati wamejiandaa kivita. Kwa hiyo nimesema tumepata somo kubwa sana kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi inakuwa more than yale tunayoongea kwenye majukwaa, kitu ambacho nadhani polisi wametoa somo sasa kwa vyama vya siasa.
Wewe ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, naamini kwamba kuna uchaguzi mlifanyika katika baadhi ya mikoa mingine. Malalamiko haya ni kwa mkoa wa Iringa tu au hata katika baadhi ya maeneo mengine, na hali ikoje huko kwingine?
Malalamiko haya ni Tanzania nzima. Kwa mfano kule Momba, kwa taarifa nilizozipata, labda kama mambo yao yamebadilika sasa hivi, tulishinda ile kata, lakini mkurugenzi akasimama akamtangaza mtu wa CCM ambaye hajashinda, na idadi ya kura wanazo, hata fomu wamemtumia nimeziona, wakageuza. Ukienda Arumeru na Arusha waliwatoa kabisa mawakala wengine wakawa wanatolewa kwenye vituo vya kura, wamewapiga pingu. Ndio maana Arumeru kwa hatua za awali zilizochukuliwa ilibidi zitoe. Ukienda Dar es Salaam, wale watu waliobomolewa nyumba hata kwa akili yao, mabuloza yamebomolewa nyumba zao pale, kitabu imekuwa kuongezaje kupiga kura, wametumia nguvu, na hii yote kutaka kuwaaminisha watu kwamba serikali ya Bwana Magufuli inapendwa, kitu ambacho sio sahihi. Ndio maana nasema uchaguzi huu kwa sisi ambao tulikuwa kwenye field na watu wanaofuatilia wenye macho yanayoona kwa mbali zaidi, tunapaswa kupongezwa kuliko kutupa pole, kwa sababu kiukweli tulikuwa tunashindana na state. Sasa state unaposhindana nayo ina bunduki, ina vifaa vya usalama. Sisi tuna microphone, hatukujiandaa kupambana kijeshi, sisi tunapambana kwa hoja. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kujibu hoja. Unakutana mtu mwingine anasema hawa watu mahakama ni za kwetu, polisi ni wa kwetu, na yeye anatoa komandi. What do you expect? Kwa hiyo kimsingi kwa hoja tunaoshinda, hawana hoja ya kujitetea, tumewashinda. Na mimi leo najiona fahari sana kwamba kwa hoja nadhani tumewashinda, ila kwa mabavu mimi sijajifunza upolisi, sijajifunza wanajeshi, mimi sio usalama wa taifa. Kwa hiyo nikitumia mbinu za kikatelo, mbinu za kipolisi, siwezi kushinda kwa sababu sio eneo langu. Mimi nashindana kisiasa, na kisiasa tumewashinda. Convincing power kwa watu wa na watu wa Iringa na Watanzania kwa ujumla, nina uwezo huo mkubwa na tuna uwezo mkubwa, tumewaconvince kwa hoja, ambapo chama tawala kimeshindwa kujibu hoja.
Labda ndio.
Hoja zilizotolewa mezani, hoja zilizotolewa mezani zinajibiwa kwa kuwapiga watu wetu, zinajibiwa kwa kuwafunga watu wetu. Then that is not a political party, it's a state party, ni chama dola. Kwa hiyo siwezi kujisikia vibaya kwa sababu najua nimeshinda. Hawa walioshinda hawa hawana uwezo huo wa kujibu hoja mezani bila kubebwa na bunduki migongoni.
Okay.
Wanazunguka mitaani, wanapiga watu, wanavunja, wanaingia kwenye nyumba za watu,
Sawa. Sawa.